Bana, unakumbuka vizuri wiki iliyopita hapa kuna stori kubwa sana ambayo ilisambaa kuhusiana na Nicole kukamatwa na kufungwa jela kutokana na shutuma za utapeli, na inasemekana kwamba alikuwa anachangisha michango, baadaye ikajulikana kabisa kwamba ile michango ni ya kitapeli. Lakini pia baada ya hapo ikasemekana kwamba Nicole alikuwa njiani, ni kama anakimbia nchi ahamie kabisa huko Nigeria na akimbie Tanzania, na watu wengi walisema inawezekanaje, kwa sababu hapa Tanzania tayari Nicole alikuwa ametengeneza brandi kubwa, alikuwa ni mwigizaji, lakini pia alikuwa na marafiki wengi. Sasa inawezekanaje kuondoka Tanzania na kuelekea huko kuanza maisha mapya kabisa na pesa za utapeli? Sasa leo hii kuna taarifa njema kwamba Nicole amepata dhamana na kuna mtu amemdhamini na nyumba ya shilingi milioni 157 hivi. Hivyo sasa hivi tunavyoongea Nicole yuko huru kabisa na amerudi mtaani vizuri sana. Sasa aliporudi jana, kuna maneno mengi sana ambayo aliandika na akaelezea vizuri kabisa kwamba hakuhitaji mchango kutoka kwa mtu yoyote. Kuna watu wa karibu ambao wamemsaidia na wamempatia dhamana, hivyo amerudi nyumbani. Hivyo baada ya kurudi tu nyumbani, kuna vitu mbalimbali ambavyo Nicole amevifanya, lakini kuna maneno ambayo ametuandikia jana hapa na ni kama onyo kwa wale wote ambao walimcheka na wale wote ambao walimuongelea vibaya. Of course tumeona watu wengi sana kuna wachekeshaji, kuna watu wengi sana ambao walimcheka Nicole baada tu ya kufungwa na vitu kama hivyo. Sasa Nicole amesema kwa msanii yoyote au mtu yoyote ambaye alimsolola akamsema vibaya na akamcheka, basi itabidi huyo mtu ajipange kweli kweli, kwa sababu anamrudia mmoja baada ya mwingine. Hivyo watu wote ambao walimsema vibaya Nicole, akina Juma Lokole, wakina nani na nani, basi moja kwa moja Nicole anasema kwamba jiandaeni na kuja kwa kasi ya 4G na nimerudi haswa mtaani. Kikweli kuna comments mbalimbali pale chini. Kuna mwingine anamshauri Nicole kwamba itabidi akaoge maji ya bahari akatoe nuksi, kwa sababu tayari ameshaingia jela, na ukiingia jela moja kwa moja inasemekana kwamba unaweza ukatoka na nuksi na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wanasema kwamba Nicole sasa hivi itabidi uoge maji ya bahari uweze kuwa msafi kabisa, ndio uendelee kufanya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani. Bana, hapo chini andika comment yako kuhusiana na mapokezi yako kwa Nicole. Umefurahia au unahisi ni bora angekaa kidogo kule kujifunza kidogo? Mimi na wewe tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inaitwa Hot Chamber TV. Uwe na siku njema.